Baba ya utukufu wako. Roho za confusion, roho za devil worshippers kutatiza hata neno lako lisipate mahali kuingia katika maisha yetu. Kuanzia sasa ni mateka katika jina la Yesu. Zaidi ya yote, utakapotenda na kutimiza utukufu Baba tugusi tunakurudishia. Ni katika jina lako takatifu tumeomba tukiamini.
Wakati wa neno mambo.
Amen.
Hatimaye siku ya leo tunasema kwamba tumefika mwisho wa mwezi huu wa Novemba na kesho tunaingia Disemba.
Amen.
Na kwa imani hiyo Disemba Mungu atatushikilia hatimaye kuvuka mwaka mwingine. Sio katika zile changamoto ambazo tumepitia, si kwa akili zako, si kwa nguvu zako, si kwa ujanja wako kufikia siku ya leo, ni Mungu peke yake amekutetea.
Amen.
Katika yale yote ambayo tumepitia, katika hali zote ambazo tumekumbana nazo kama wanadamu, nimekupa kichwa kwamba kuna Mungu mbinguni anayeweza. Tutasoma wenzetu waliopitia changamoto kali zaidi, lakini wakashinda. Tusome katika kitabu cha Danieli 2 kuanzia hiyo 1. Nataka tuone hicho kiini. Mtu amelala kitandani mwake peke yake, labda hata amelala na mke wake. Baada ya mke amuulize huo mke wake, anauliza akitaka kwamba atafsiriwe ile ndoto, na pamoja na kutafsiriwa, ye mwenyewe anaulizwa, mfalme, tuambie ni ndoto gani ili tukutafsirie. Anasema hata nimesahau, imenitoka. Yaani ni mtu, yani ni viegezo. Unaliona hilo jaribu kwamba ni kali kiasi cha kwamba mtu amelala peke yake, lakini aje akwambie wewe, basi nimeota ndoto nyingine na hainipi amani, naomba ukaweze kuniambia kama ni ndoto gani na nitafsirie. Watu wanamshangaa, ni neno la ajabu hili mfalme analotaka kwetu.
Amen.
Yaani amelala peke yake, ameota ndoto, hana amani kwa ajili ya hiyo ndoto, akijua kwamba kitamramba, lakini bado anahitaji mtu akamwambia hiyo ndoto tena amtafsirie, na ni ndoto yake mwenyewe.
Amen. Amen.
Tena anaulizwa yeye mwenyewe, anasema imemtoka kwa akili, ameisahau, yani kwa ufupi. Na watu wakamshangaa kwamba ni neno la ajabu kwetu
Soma katika maandiko kwamba ndoto ile
Amen.
hili ambalo mfalme anatuambia.
ilimfadhaisha, akawa hana amani. Na tunaona kwamba mfalme huyu basi alipoota ile ndoto, alipoamka alisikia moyo wake hauna amani.
Amen.
Ajabu moja kwamba anataka watu wakaweza kumtafsiria hiyo ndoto kama inamaanisha nini, na anaulizwa ndoto ni gani, anasema amesahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa tunaona kwamba akawaita waganga, watu wengi wale ambao kwa akili zake anaona kwamba wana uwezo wa kuweza kumwambia ile ndoto ambayo ameiota, lakini hawakuweza.
Amen.
Akaleta vitisho Nebukadreza, akasema kwamba kwa yeyote ambaye hataweza kuniambia ndoto na kuitafsiri, basi atakatwa vipande vipande. Vitisho vya Ibilisi. Akasema atawaua na atawakata vipande vipande, lakini atakayeweza kuitafsiri ndoto yake basi atampa zawadi.
Danieli akamwambia Arioko kwamba mwambie mfalme atupe muda,
Acha kuwa na uoga, shetani asituuzie uoga. Tunaona kwamba Danieli akachukua ujasiri na kwenda kwa mfalme. Na mfalme alipoambiwa basi kuna mtu hapa ambaye anaweza kutafsiria, akasema basi muiteni.
Amen. Amen.
Danieli alitambua kwamba kunaye Mungu anayeweza. Je, wewe unatambua hilo?
Oh yes.
Je, wewe unatambua kwamba kuna Mungu ambaye anaweza ndani yako? Je, tunapopatwa na majaribu tunakimbilia kwa Mungu? Je, tunakimbilia nani? Je, tunakimbilia waombezi ukitaraji eti unapata msaada kupitia kwa waombezi? Acha kuogopa. Danieli hakuogopa, maana alimuomba Mungu na hatimaye akampa tafsiri ya ndoto ya mfalme na watu wakapona, na mfalme akajua kwamba kunaye Mungu mbinguni anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna Mungu. Amen.
Amen.
Kuna Mungu anayeweza. Hali husimama, ndio. Changamoto husimama, ziko, lakini mtegemee Mungu siku zote, maana Biblia inasema mtegemee mwanadamu amelaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini amtegemee Mungu, hakika yeye basi ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujiingize wazima wazima kwa Mungu tukijua kwamba Mungu wetu anaweza.
Amen.
Kunaye Mungu anayeweza. Katika lile jaribu ambalo unaliona ni mlima kwako, kwa ile hali ambayo unasema hapa hata sijui vitakuwaje, hapa sijui kama nitatoboa. Tutatoboa mwaka ujao 2026 tutaingia kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani apenda.
Asipende tutatoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutaingia tukiwa waheri wa afya. Kama ni kula tutakula.
Oh yes.
Amen. Danieli huyu akawatafuta wenzake wenye imani, wenye ujasiri, wenye wanajijua kwamba wamebeba nini ndani yao. Yule mtu. Jambo la kwanza ameita waganga, ameita watu wengi kwa ajili ya angalau tafsiri, lakini hawakuweza.
Amen.
Lakini Mungu yuko mbinguni anayeweza. Kupitia kwa Danieli basi jawabu likapatikana.
Shetani asiteke nyara akili zetu. Shetani
Asituuzie uoga.
Amen.
Shetani asituletee vitisho. Kunalo jambo lolote ambalo Mungu hawezi? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kiri hivyo kwamba Mungu anaweza katika sherehe zetu, katika safari zetu, katika mahali popote tunapoingia na kutoka, tunaamini kwamba Mungu atatuwezesha na Mungu wetu anaweza hadi ile siku tutakapokutana tena sote tukiwa ni wazima. Ni juma bado la maombi, tunaombea kila wakati, ombea jamii yako, tunaomba ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia zetu, katika safari zetu, katika mahali popote tuingiapo kutoka, biashara zetu, kazi zetu zote, Mungu akaweze kuachilia ulinzi kwa wale ambao watasafiri.
Amen.
Mungu akasafiri nao katika hali ya usalama hadi mwakani tunapokutana hapa, tutasema ni neema ya Mungu ndiyo imetubeba, si ujanja wetu wala maarifa yetu, bali ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumaini Mungu katika kila jambo, usiangalie jaribu, angalia ukubwa wa Mungu anaotenda kazi ndani yako.
Amen.
Ni mambo mangapi ufikiri Mungu ametutetea? Si kwamba eti ni watenda mema ndio maana tumefika siku hii ya leo, bali ni neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jinsi vile tunaona kwamba kupitia kwa maombi ya Danieli basi taifa lile likakombolewa, nasi pia tuna uwezo wa kukomboa hata wenzetu kupitia kwa maombi. Ni hayo. Bwana atubariki.